Kikao cha jopo kazi la kuchunguza waliokuwa makamishna wa IEBC limesimuliwa kuhusu matukio katika vyumba vitatu walivyokodesha katika majumba ya Yaya, ambapo katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju ametajwa miongoni mwa viongozi wa Azimio waliozuru vyumba hivyo. Aidha, majibizano kati ya wakili wa kamishna Irene Masit na jaji Aggrey Muchelule anayeongoza jopo hilo yalizuiliwa afisa mkuu Marjan Hussein Marjan alipokuwa akihojiwa. Hassan Mugambi na taarifa hiyo.
I swear by the Almighty God.
Simon Miller aliyewakilisha usimamizi wa majumba ya Yaya aliambia jopo kuwa makamishna wa IEBC walikodisha vyumba kuanzia tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022 hadi tarehe 19 mwezi huo.
There seems to have been a lot of activity in room 21. You are in a position to tell us who specifically was in room 21?
On arrival, this was information given to me by the team. On arrival, two of the lady commissioners stayed in room 21, and two of the gentlemen stayed in 23, and then security stayed in 27.
Miller akisema kuwa maafisa wakuu wa Azimio wakiongozwa na aliyekuwa waziri bila majukumu Raphael Tuju walikuwa wakiwatembelea makamishna kwenye vyumba hivyo.
There is another honorable. Who is he?
It's written Honorable Raphael Tuju.
Do you know who Raphael Tuju is?
As a politician, yes.
You know him as a politician.
I know him as a politician.
He also visited the four commissioners?
As per the records, yes.
As per the record, he visited the four commissioners.
Yes.
You see on the 18th?
Yes.
There is George somebody. He visited who? Is George who?
George Mong'are Kegoro.
He visited one of the rooms for the commissioners?
Yes, apartment 21.
Afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein pia alihojiwa na kuibua kijoto.
Control of the questioning, Chairman, please.
Excuse me, Mr. You know, either you want to go into this or you don't want. If you know,
Chairman, cross-examination is
excuse me, let me just stop you for a moment.
Jopo kazi litasikiza ushahidi wa kamishna Abdi Guliye na mwenyekiti Wafula Chebukati mwezi ujao, vikao vikirejelewa.
First, I needed to confirm.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
To put
Na wadau katika shule ya msingi ya